Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold kutoka kule Nyankumbu, Geita katika mchezo huu tayari kabisa kushuhudia dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Geita Gold. Simba katika mfumo ambao wanakwenda nao ni ule Hussein Abel, mlinda mlango Kenneth Wilson Juma na Shamalon, walinzi wakati wawili. Kwa upande wa Geita, Constantine Malimi langoni kama kawaida, Samuel John Onditi, Geoffrey Julius. Katika michezo yote wameshinda michezo mitano tu. Karibu sana Chamazi, karibu katika show hizi za NBC Premier League kwa msimu 2023-24. Saido Ntibazonkiza, Balua, Edwin Balua amekataa Constantine Malimi. Edwin Balua mpira wako umekataliwa na Malimi Constantine. Piga vizuri sana Edwin Balua. Kaenda kusoma alama za nyakati, kaenda kucheza ule mpira Constantine Malimi. Edo kaikata ile vyema. Tarik Seif Kiakala anakataliwa. Saido Ntibazonkiza. Pa Omar Job nafasi kwake. On target ni moja ambayo imepigwa mpaka hivi sasa. Pa Omar Job. Malimi ameanza haraka haraka. Edwin Balua, Muzamilu. Muzamilu imekula mtambaa panya, bado anajaribu kucheza tena huku. Samuel John Onditi imechukua tena na Balua Edwin 1-2 Saido Tibazo. Kamata mlinda mlango Constantine Malimi. Simba walitengeneza jaribio mara baada ya Samuel John Onditi kupoteza mpira ule kwa Edwin Balua. Saido yake ilikwenda pale pale katika mikono ya Constantine Malimi. Anajaribu kucheza huku. Tarik Seif anakataliwa, lakini Shomari pia Kapombe anakataliwa. Anton imewekwa ndefu. Edmund John na bola anajaribu kuweka mpira mmoja mrefu ndani huku. Anaenda kucheza. Hussein Abel, lango liko wazi la Simba. Oh, bao la kwanza kwa Geita Gold. Bao la kwanza Geoffrey Julius anauweka mpira kambani, wanatangulia Geita Gold. Geita wanavuta sharubu za Simba, walitengeneza shambulizi. Edmund John akaiweka ile cross, alienda juu. Hussein Abel Thomas akauachia ule mpira, akatoa nafasi kwa Geoffrey Julius. Ulimtoka ule mpira ukagonga katika mguu wake na ukasogea zaidi alipo Geoffrey Julius, akaenda akamaliza mpira ukaingia ndani ya kamba. Kiungo fundi Geoffrey Julius anawatanguliza Geita Gold. Nasor Saduni amechukua mali vizuri mno. Nasor Tariki Seifu Kiakala amechelewa ile. Hey, Simba tena kumwamini mlinda mlango Hussein Abel katika ulinzi wakati inakuwa ni ngumu. Alishafika Hussein Abel Thomas, lakini wakasema Shomari Kapombe akaenda kuondoa. Nasor Saduni weka ile kwa Tarik Saif. Saido Ntibazonkiza weka kuna moja na sasa kuna kamata mlinda mlango Ahmed Ali bari Simba na Simba wa Simba CO yuko hapo pia Imani Kijura. Geoffrey Julius anakataa Muzamilu, lazima Muzamilu aseme amekutana na Geoffrey Julius, wote mafundi hawa eneo la kiungo na wachezaji ambao hawazungumzi katika shughuli zao wanapokuwa na kazi, miguu ndio inafanya kazi, ni aghlab sana au ni mara chache mno kuona wakizungumza. Geoffrey Julius katika michezo ambayo anacheza akiwa Juma Chasambi anaondoka mbele ya Samuel John Onditi. Chasambi tena kwa Saido Ntibazonkiza. Saido kaiweka tena nafasi kwa Simba. Lango limeachwa wazi, Malimi anakwenda kuondosha. Alitoka na mahesabu sahihi Constantine Malimi akiwa anawaambia tokeni katika eneo langu, siweke giza zaidi huko. Saido alijitengenezea nafasi ya kwenda alipo Malimi, lakini pasi yake ile kwa Pa Omar Jobe. Weka mpira moja mrefu huku. Shomari Kapombe. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty kwa Simba. Shomari Kapombe. Show me the way. Tazama iliweka ndefu ile wakati anakwenda kucheza ule mpira Shomari Kapombe akaenda kuchezewa sivyo na Anthony Mlingo.
katika eneo la penalty area. Hiyo hapo wote walinzi hawa, mlinzi wa kulia wa Simba na mlinzi wa kushoto wa Geita Gold Anthony Mlingo kwenda kumweka chini Shomari Kapombe nyuma ya mpira. Haya, Saido anasujudu pale pale, Ntibazonkiza ana level scoreboard kwa Simba. Simba moja na hana furaha hivyo Saido Ntibazonkiza. Hivyo kama ilivyo kawaida yake, Saido ni wa kutabasamu, anafunga, amesujudu bado anarudi kati chake keki katika furaha kubwa mno. Sasa wana Simba wakiwa wanaonekana hivyo kwa furaha, bao la Saido Ntibazonkiza wakiwa na furaha kweli kweli. Mawazi Ngweleje naye, hiyo hapo ndio safari ya Simba kupata mkwaju wa penalty. Alienda akatazama akaipeleka kulia mwa mlinda mlango Constantine Malimi. Na vile vile kumbuka tu Saido Ntibazonkiza amepita pia Geita Gold waajiri wake kabla ya kuja Simba, hivyo kuweka mpira ndani ya kamba kuna hisia kwamba amefanya kazi nao. Hivyo wakati mwingine nafsi inakuwa hivyo, lakini huko katika sehemu nyingine ya kazi Saido tazama amefunga bao. Yuko Geoffrey Julius acheza chini kuna babatiza mpira unakwenda nje kona, lakini mwamuzi Omar Mdoe anamaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu, wakiwa wanashuhudia majambo ambayo yanaendelea hapa kati ya Simba na Geita Gold, mchezo wa raundi ya 28 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kucheza tena Edwin Balua, inachezwa mpira pale unakwenda nje. Okay. Cheza ule mpira Edwin Balua ajikwaa kwa nao ule mpira, ni shoot ile ikawa imeenda nje. Nasor Saduni ana control vizuri boli, weka mpira katika nafasi sasa, huku Jonathan Tarik kwenda kuchezewa kwa chini na kadi bila shaka inatoka, kadi inatoka. Tarik Saif Kiakala, kadi imeenda juu mkono wa Omar Mdoe na Samuel John Onditi. Bila shaka wawili hao watakuwa wameingia katika kitabu cha Omar Mdoe, analalamika kweli kweli nahodha huyu Samuel John Onditi, kadi ya njano akionyeshwa pamoja na Tarik Saif. Kuna tukio ambalo Tarik Saif alikwenda na zote na akawa Pa Omar Jobe ana hatua ndefu kweli. Pa Omar Jobe anakataa Eric Kiaruzi kwenda kutoa nje mpira kona. Tangulizi wa aliomba akawekewa, weka kona moja ndani huku, mpira umekwenda nje ule wa Che Malone. Mtu kalala chini, Essomba Onana anawekwa chini, anazama tena, bila shaka ni kadi ya pili. Umeme unatoka, umeme unatoka huu, ile kadi inayofanana na jezi za Simba. Anaambia hii hapa, aliingia katika kitabu, namkumbuka, nilimpa kadi ya njano, namkumbuka sana. Omar Mdoe anasema namkumbuka. Samuel John Onditi, kadi nyekundu nahodha Samuel John Onditi, kadi nyekundu. Samuel John Onditi anapewa kadi, anaonyeshwa kadi nyekundu, alikwenda kumchezea sivyo Wile Essomba Onana, na hii ni kadi ya njano, na kwa kuwa alikuwa na kadi ya njano kabla ya hii, tafsiri yake kadi mbili za njano inazalisha nyekundu, akiwa anaonyeshwa inafanana na jezi za Simba, kadi nyekundu anaonyeshwa. Gold. Samuel John Onditi anakwenda ndani kule, miongoni mwa wachezaji wao muhimu mno eneo la kiungo, Geoffrey Julius ambaye ameumia na kushindwa kuendelea, inakamata mlinda mlango Malimi. Wile Essomba Onana anawekwa tena chini, Wile Essomba Onana tia Omar Mdoe kutoka Tanga. Wile Essomba Onana aliwekwa chini ndio na Jonathan Ulaya, aliwekwa chini na Jonathan Ulaya, yuko na Mohamed Hussein bado kucheza mbele ya Saido.
Saido Ntibazonkiza anauweka mpira ule katika zile nati za Geita Gold. Bao la pili kwa Simba na bao la pili kwake katika mchezo Saido Ntibazonkiza. Simba, zile password za Geita Gold zinafunguliwa. Beki mshabiki wa Simba kama anaambia umuda ulikuwa bado tukapu na magoli, lakini kibegi cha makombe Wile Somba Onana, nilisema pengine huyu ndio amekuja kufungua password za Geita Gold. Saido Ntibazonkiza four post alikwenda Constantine Malimi, mpira ukaingia ndani ya net zile na kuwapa Simba. Wanaondoka tena, Saduni weka katika njia huku, wanacheza mpira wanakwenda nje. Valentino Mashaka, hii ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri kwa Geita Gold. Hii ilikuwa ni miongoni, alipoteza mpira ule Zimbwe Mohamed Hussein akauchapa kofi na Soro Saduni kwa Valentino Mashaka. Taliwa na Shemalon. Kadi inatoka ya njano. Sadio Kanoute jaribu kuondoka tena, Ladack Juma Chasambi. Ladak anajaribu kuja nao tena kwa kasi moja nani huko, bado anao Ladak. Weka mpira anacheza kule Malimi kona. Weka mpira jana sasa huko wanauondosha. Faida wanayo Simba, mwamuzi anasema chezeni. Saido Ntibazonkiza, Muzamilu na Ujembe, Muzamilu Yasin Said Selemba anaweka katika njia ile sasa, Willy Somba Onana! Ladaki Juma Chasambi. 3-0, 3-1 kwa Simba, 3-1. Constantine Malimi haamini ambacho kinaendelea katika zile nyavu zake. Wanaruhusu bao la tatu, bao maridadi mno. Ladaki Juma anauweka mpira ndani ya kamba. Safari ilianza namna hiyo, Saleh Karabaka akaiweka kwa kiongozi kwa upande wa Simba Saido kwa Muzamilu, na akaiweka katika njia Wile Somba Onana akaenda kumaliza Ladaki Juma Chasambi. Password ambayo anayo Wile Somba Onana kuwafungua Geita Gold ikiwa inaendelea, na hili ni bao la tatu kwa Simba ikiwekwa ndani ya kamba la Ladaki Juma Chasambi. Hawa wana Simba bao linapoingia wanamwagiana maji kuonyesha ni ushangiliaji wa kipekee sana kwao. Mpira wa adhabu Mwaita Legereza weka mpira moja ndani huko, Senabel anakwenda kuupangua Kabaka. Ladaki Juma Chasambi, Simba wanapepea tena, weka mpira moja mrefu huku Mwaita Gereza anajaribu kucheza tena nafasi, Saido Muzamilu Yasin, mpira ukakatika ule ukaenda zake nje. Muzamilu Yasin Kanoute tena kwa Muzamilu. Saido Ntibazonkiza jaribu kuanza nayo tena, Shomari Kapombe kaiacha Karabaka, Ladaki Juma Chasambi. Chasambi, yes! Ladaki Juma Chasambi anafata njia za brother wake Saido Ntibazonkiza, anafunga bao la pili kama ilivyo kwa Saido. Bao la nne kwa Simba. Chasambi Ladaki Juma. Times One akiwa na furaha kwa kutazama. Ilianza ile akajianzia, akaianza kwa Muzamilu, kazi kubwa mno. Muzamilu Yasin Said Selemba akaiachia kwa mdogo wake Ladaki Juma, mguu wake kushoto ukaenda kutikisa tena zile nati za Geita. Constantine Malimi hajui nini ambacho angeweza kufanya, akiwa anamwambia ni mimi Ladaki Juma Chasambi. Bao la nne. Bwana Yanga Chris Yanga akiwa anatikisa kichwa tu. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League raundi ya 28, Saido anasujudu kushukuru kwa Muumba kwa kile ambacho amemjalia ama amewajalia pia kama timu. Kwa upande wa Simba mabao 4-1 si haba kutoka katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Walikuwa na Miulama Eid Salum. Hadi wakati mwingine, full time Simba Sports Club 4 Geita Gold 1. Kwa heri.